Bwana mdogo, unasemaje? Mimi nimekuja hapa nina shida kakaangu. Nina shida yangu kubwa kabisa. Huko mtaani kuna binti mimi nampenda. Yaani nampenda hapa. Lakini sasa yule binti mimi hanielewi. Kwa nikaona pa kukimbilia kabisa ni kwa kakaangu. Kwa naomba unipe dawa ili nikamalizane na yule binti kaka, nisaidie ndugu yako, nimekwama. Nimekwama. Hebu acha upumbavu wewe. Tena ni bora ulivyokuwa hujawa mganga. Maana kama ungekuwa mganga wewe, ungetumia huu uganga wako na ungetumia hizi dawa, na dawa zingeishia kwa wanawake, kwa watoto wa watu kuwapata, ili mradi ufanye nao ngono. Tena ni afadhali kabisa wewe ulivyokuwa hujawa mganga, mdogo wangu, maana ungetusumbua sana na mabinti za watu wangeisha. Kaka, ina maana we unanisema kwa ajili ya mimi ya shida yangu? Wewe ndiyo msaada wa kunipa mimi kakaangu, sio kuninyanyasa. Huko utakuwa unanisimanga na kuninyanyasa. Mimi kakaangu nimekuja nina shida, nisaidie mdogo wako. Sasa tena hayo maneno yote yanakuja yanaanzia wapi kakaangu? Nisaidie nikamalizane na yule mtu, ndo furaha yangu mimi, ndo faraja yangu. Kaka, na kama utahitaji pesa basi mimi nitakupa tu. Hebu acha ujinga wewe. Wewe una hela wewe? Wewe hiyo hela unaweka mfuko gani? Kwanza wewe huna pesa ya kunipa. Alafu la pili, hebu acha upumbavu. Narudia tena, acha upumbavu. Sungura wa Kihindi wewe. We huna hela ya kunipa. Hebu toka hapa. Sasa nasemaje? Ukitaka kuniua niue, ukitaka kunipiga nipige, mimi hapa sitoki. Kwa sababu ukiangalia huo uganga ni wa kwetu wote, ni wa familia. Wewe umekuwa mganga utusaidie na sisi wengine. Huo uganga ni wa kifamilia na dawa za kifamilia hizo bwana. Usinitishe, mimi sitoki hapa, niue. Nakwambia toka. Mimi nasema sitoki. Kwa hiyo unataka tubishane? Usinitishe, mimi sitoki hapa, niue. Unataka tuonyeshane ukubwa mimi na wewe, nani mkubwa eh? Mbavu wewe. Kaka, we kaka we. Mambo gani sasa tunafanyiana hayo? Mbona tunatishana hapa? Rudi bwana. Kaka Kimwaga. Kaka Kimwaga wewe. Kaka Kimwaga rudi. Kaka Kimwaga. Kaka Kimwaga. Kaka Kimwaga huyo. Amefika sasa. Nimekwambia sikupi dawa na utoke. Na ukiendelea kubisha basi kitakuja kingine zaidi ya hicho ulichokiona wewe. Na ukiwa mbishi nitakugeuza ngazi. Akupande kila mwanaume, kila lika, na kama unavyojua watoto wa kiume, kama unavyojua wanaume, mwingine ana kubwa, mwingine ana ndogo, mwingine ana nene, mwingine ana nyembamba, mwingine ana kama hii fimbo yangu. Sasa endelea kuwa mbishi, endelea kubaki hapo nikuonyeshe. Basi umekufikia huko tena kaka. Blaza, kaka mkubwa.
Vipi shemeji yangu?
Poa tu shemeji, shikamoo.
Marhaba. Umeona sasa, hivi ulivyo ndio ndivyo unavyotakiwa kuwa Fatuma. Hebu soma kwanza we mtoto, hayo mambo mengine Fatuma utakutana nayo tu baadaye. Labda nikwambie kitu kimoja Fatuma, maisha hayana sare, yana matokeo mawili tu, kushinda ama kushindwa. Na ili usiwe mjinga katika haya maisha, ni lazima usome. Ingawa wengi tunaamini kwamba elimu sio kumaliza changamoto zetu zote, lakini ukisoma utakuwa umeondoa ujinga. Tazama haya maisha yetu sasa hivi, maisha ya teknolojia. Mambo mengi sana yanapaswa kufanyika kutokana na elimu.
Fatuma, unaweza ukapita sehemu imeandikwa hapa usipite, lakini kutokana na ujinga wa kuto kusoma ukajikuta unaingia tu, maskini ya Mungu, kumbe ni sehemu hatari, ukajikuta umeumia. Imetokea sasa, mfano umemiliki simu kubwa hizi za kisasa hizi za kiteknolojia hizi, una litambo kubwa la smartphone, utalitumiaje? Utawezaje kuwasiliana na watu kupitia hiyo simu na elimu huna? Utaingia masuala ya chati chati yale sijui nini nini, yote yanahitaji kusoma. Hebu soma, achana na haya masuala ya kipuuzi puuzi ambayo yatakwenda kukuharibia maisha yako. Ingawaje kwa sasa unavyoonekana ni kama vile hauna mpango na hiyo elimu, lakini mimi nikwambie tu kwamba soma ili kwanza ufute ujinga. Watu kama kina Mshua utakutana nao wengi sana, tena ukiwa na elimu yako watakuwa wanakupapatikia wenyewe. Utaamua sasa nimchague Mshua, nimchague mfukara, nimchague nani, lakini wakati huo umeshasoma.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini mwenyewe najitahidi kadri ya uwezo wangu nibobee kwenye masomo, lakini siwezi shemeji. Yaani najikuta tu siwezi kubobea kwenye kitu kimoja cha masomo. Mimi nachokiwaza ni mapenzi kwa sasa hivi. Nawezi kwa mimi shemeji yangu, nimetoka kwa mganga.
Fatuma, mganga tena?
Ndiyo shemeji.
Hey. Ah, hii dunia. Haya, kwa mganga umeenda kufanya nini wewe?
Shemeji, nimetoka kwa mganga imebidi nimloge mpenzi wangu abaki na mimi tu, aachane na wanawake wote. Maana mimi hapa nampenda sana shemeji, mpenzi wangu. Yaani nampenda. Na wewe kwa mimi shemeji, nimefika kule mganga yeye hajanipa dawa, akanipa nasaha tu kama wewe.
Umeona sasa? Kila mtu anakutakia wewe mema. Na ndio maana hata mganga mwenye tamaa ya pesa, lakini hakutamani pesa yako. Badala yake alitamani wewe usome, uje kuwa na maisha mazuri, uje kuwa na elimu, ufute huo ujinga. Watu kama kina Mshua atakuharibia tu maisha yako, atayaharibu ya kwako, kisha ataenda kuyaharibu mengine na mengine na mengine. Hebu jifunze kupitia yule binti nani yule Amina yule. Angalia alivyopewa mimba na sasa hivi kashatelekezwa, unaangaliwa wewe. Vile vile atakapokutia mimba na wewe atakutelekeza, kisha atakukabidhi dunia sasa uhangaike nayo, kwa sababu utakapokuwa umetiwa mimba na huo umri uliokuwa nao, haki ya nani? Fatuma, dunia utaibeba hapa kichwani, utaibeba mgongoni, utaibeba kwenye kiuno, yani utakuwa huna sehemu ya kuishusha. Itakutesa vibaya mno.
Shemeji, mimi hapa naongea mimi na wewe kuhusu yule binti, achana na maana naamini kwa 100% Mshua anataka kumpa yule binti mimba. Bali yule binti naamini ndo ametaka Mshua amgie mimba, lakini mimi nasema hivi, yule binti kama amefanya hivi kwa ajili ya kutukomoa sisi, ameshindwa. Na shemeji, nakwambia hivi, ama zangu ama zake kwa yule binti, nitakachomfanyia shemeji atakuhadisia.
Ujue nishie kuja na mama hapa na akaniambia kwamba hapa kwako ni kwa babangu mzazi, lakini mimi nikamkatalia kata kata, nikamwambia hapa mimi sio kwa babangu. Nikaja tena na mjomba, naye akasisitiza mara ya pili kwamba hapa mimi ni kwa babangu mzazi, lakini mimi najua hapa ni kwa mpenzi wangu Mshua. Na mjomba nilimkatalia kata kata kama nilivyomkatalia mama. Kwani Mshua, wewe kabla hujahamia katika hii nyumba, kuna mtu aliishi hapa alivyo ama tuende ukahamia?
Hapana, haijawahi kuwa hivyo. Hapa nimejenga mwenyewe kwa pesa zangu, sio sehemu ambayo nimekuta imejengwa alafu nikahamia. Hapana. Na kwa nini mama yako, mjomba wako wakuelekeze eneo hili na kusema kwamba hapa ndo kwa baba yako Ibrahim Kitimbu, ili hali hapa ni kwangu mimi Mshua? Kipi ambacho kiliwasababisha wao wafikirie kuwa hapa ndo kwa baba yako? Na je, wewe uliwaambia nini baada ya kukuleta hapa wakati wewe unapajua hapa ni kwa Mshua?
Yaani mimi niliwakatalia kata kata, nikasema hapa mimi sio kwa babangu, hapa ni kwa mpenzi wangu. Yaani nilikataa futi mia kabisa.
Sawa. Lakini mimi nikwambie kitu Amina, na hili naomba uwe na utayari wa kulipokea kidogo. Hii ni kwa sababu ya kutaka kuondoa migogoro midogo midogo ambayo inaweza kwenda kutuumiza baadaye. Kwa kuwa mama yako alikuleta hapa, lakini pia mjomba wako alikuleta hapa, na unaamini wale wote wana akili zao timamu, Tuashumu basi hapa ni kweli kwa baba yako, yaani mimi hapa niwe baba yako. Yes.
We mshua wewe. Mimi nawe tumefanya mapenzi sana na bado ukanipa mimba. Hivi ushawahi kuona mtoto wa nani anafanya mapenzi na babake? Yaani mshua, sitaki univuruge kabisa, tena sitaki unichanganye. Sio babangu wewe.
Yes, naamini hilo. Mimi sio baba yako. Na hili nimelitolea tu kama mfano ili tuweze kuwaridhisha wale ambao wanakuleta hapa mara kwa mara. Lengo langu sio kwamba eti kweli wewe utakuwa unahusika na mimi katika kukuzaa. Hapana. Na kwa nini iwe hivyo wakati mimi ni mshua, sio? Na tushashirikiana kufanya mapenzi mara nyingi tu na una ujauzito uliopewa na mimi. Iweje leo mimi niwe baba yako? Hili nilisema kama mfano tu, hivyo usikasirishwe nalo. Amina, hem jaribu kujituliza kidogo. Nimesema yawezekana ikawa mimi baba yako kwa kufanania, na lengo la kufanya hivi tuwaridhishe wale ambao wanang'ang'ana kuwa mimi ni baba yako au hapa ni kwa baba yako. Sina nia mbaya, lielewe hilo my dear, sawa?
Mshua, hiyo mifano yako mimi siitaki. Unatoaje mifano ya ajabu kama hivyo? Ah, mimi sipendi bwana, unanikwaza.
Ni kweli nafahamu kwamba mimi na wewe hatuna nasaba za utoto na ubaba, nalifahamu hilo. Mimi na wewe ni wapenzi tu. Nilichokuwa nakifikiria mimi ni kwamba wale watu tuwaaminishe, ila kwa sababu umekataa na hutaki mimi nifananie na baba yako, kwa sababu tulisha share mapenzi mara nyingi tu, na hapo ulipo una kiumbe kilichotokana na mimi. Haki ya Mungu, Mungu nipe uwezo wa ufahamu, na huyu dogo alifahamu analolifanya katika haya maisha. Wewe Amina, nachanganikiwa mimi, uwezi amini, unanipagawisha Amina. Ya Rabbi, nipe mwongozo mwema kwa huyu binti. Amina, wewe ni mpenzi wangu, sio? Wala hatuna ubaba na utoto hapa. Ni mpenzi wangu, nathibiti hilo. Lakini why? Kwa nini kama itatokea wewe umekuja kujua kwamba mimi ni baba yako, nini kitatokea? Ile hali kwa sasa unanipinga.
Mshua, tena usinitibue kabisa, sitaki. Nimeshakwambia wewe sio babangu na usinichanganye. Kwa nini unafuata nyendo zile zile anazofuata mjomba na mama? Mshua jamani, mtakuja mniue. Ah!
Amina, sorry, jitahidi kutembea vizuri uko barabarani, sio kagonga na pikipiki na magari. Najua nyakati ngumu unaipata, lakini hata mimi napata wakati mgumu zaidi.
Naomba uachane na mpenzi wangu. Hii leo iwe mwanzo na mwisho kumfuatafuata mpenzi wangu na kumshobokea. Kia dada, nikwambie, yani mimi yule bwana siwezi kumwacha kabisa. Cha kwanza nampenda, alafu cha pili namhitaji sana katika haya maisha yangu, na unavyoniona humu tumboni kwangu mimi nina mtoto wake. Kwa hiyo kumwacha yule bwana sahau tena, futa katika hiyo akili yako.
Eti mimi na mtoto tumboni mwangu, we mshamba wa mimba eh? Eh? Kwa taarifa yako sasa, mimba hata mbwa anabeba, sijui unaelewa? Sasa ukiendelea kumng'ang'ania mpenzi wangu, tutagawana majengo ya serikali.
Sikia dada, nikwambie, yani mimi king'ang'a kama Zuchu, yule bwana kumwacha sahau, na kama hayo majengo ya serikali tutagawana mimi na wewe.
Mimi ndo nishaongea. Alafu sasa Besa sudegi maneno mara mbili mbili, yatakayofuata ni vitendo tu. Hizo kelele zako za chura hazinizuii mimi tembo kunywa maji. Kinachofuata ni kuja kuujua upande wangu wa tatu, sijui unanielewa?
Mimi nataka nione upande wako huo watatu Besa ukiwa umebadilika, alafu eti kelele za chura zimzii tembo kunywa maji. Sikia nikwambie, mimi hapa ndo chura, alafu wewe ndo tembo. Tuone kama hayo maji utaanywa. Nakwambia hivi, nitakupigia kelele maisha yako yote. Mtizame mpuzi mmoja wenyewe.
Samani dada, namuulizia dalali Shaka, sijui nimemkuta.
Hayupo, katoka.
Unaweza kuniambia atakuwa ameenda wapi?
Sijajua, katoka muda mrefu na hajaniambia anaenda wapi.
Ila sawa. Alafu kwani wewe ni nani yake?
Mimi mke wake.
Kumbe Dalali Shaka ana mke. Makubwa haya. Sasa mbona mimi sijawahi kukuona hapo awali? Yaani leo ndo mara yangu ya kwanza.
Jamani we dada, wewe si umekuja kumuulizia dalali? Nimeshakwambia hayupo.
Ila sawa. Hamna shida. Akija utamwambia Dada Aisha alikuwa anakuulizia.
Haya sawa.
Ona sasa anavyofanya
huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji mpya muone anavyoishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.